Za kitaifa. Kampuni ya Barrick Gold Corporation ambayo ni mmiliki mkubwa wa kampuni ya ACACIA Mining Limited imekubali kulipa fedha ambazo Tanzania imekuwa ikipoteza kutokana na kampuni hiyo kuendesha shughuli zake hapa nchini.
Hayo yamebainika katika mazungumzo baina ya Rais John Magufuli na mwenyekiti wa kampuni hiyo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambaye amesema wako tayari kwa kuzungumza na serikali. Taarifa yake Paul Alphonse inafafanua zaidi.
Mapema wiki hii, kamati ya pili iliyoundwa na Rais John Magufuli kuchunguza makinikia katika makontena 277 iliwasilisha ripoti yake na kutoa mapendekezo 21 ambayo rais aliyakubali na kutoa maagizo.
Vyombo vya dola vifuatilie, wahojiwe, watoe ushirikiano ili kusudi ukweli upatikane katika swala hili.
Katika kuitikia kauli hiyo ya Rais Magufuli, mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold Corporation ambayo ni mmiliki mkubwa wa kampuni ya ACACIA Mining Limited, Profesa John Thornton amefika Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mazungumzo na Rais Magufuli. Katika mazungumzo yao, Profesa Thornton amesema kampuni hiyo iko tayari kwa mazungumzo na serikali ili kulipa fedha ambazo Tanzania imezipoteza kutokana na kampuni hiyo kuendesha shughuli zake hapa nchini. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa pia na balozi wa Canada hapa nchini Ian Myles na waziri wa sheria na katiba Profesa Palamagamba Kabudi. Baada ya mazungumzo hayo, Profesa Thornton amesema kampuni yake ipo tayari kufanya mazungumzo na Tanzania yatakayozingatia maslahi ya pande zote mbili.
Well, we just had very, very extensive and productive
Tumekuwa na majadiliano ya kina na yenye manufaa kuhusu swala la kampuni ya ACACIA na tumekuja ili kumaliza tatizo lililopo hivi sasa, na rais amekuwa makini katika kutusikiliza.
situation facing Acacia. And I've come here in order to help resolve the problem.
Lengo hapa ni kuhakikisha Tanzania inanufaika na ACACIA nayo inanufaika.
I've assured the President a win for Barrick and our subsidiary company, Acacia.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amesema serikali inakaribisha mazungumzo hayo na itaunda jopo la wataalamu watakaofanya majadiliano na kampuni ya Barrick Gold Corporation ili kufikia makubaliano.
Ataleta timu yake na sisi tutakuwa na timu yetu, na bahati nzuri tulikuwa na Profesa Kabudi mwanasheria. Kwa hiyo maprofesa na maprofesa wakawepo. Kwa hiyo hizo timu sasa tutapitia hayo mapendekezo yote, na amekubali kwamba chochote kitakachokuwa kimekubalika watalipa, wako watalipa.
Rais Magufuli amesema pamoja na kukubali kulipa fedha zinazodaiwa, Profesa Thornton amekubali kushirikiana na Tanzania kujenga mtambo wa kuchenjulia dhahabu hapa nchini. Wakati huo huo, Dkt. Magufuli amevionya vyombo vya habari vinavyowataja marais wastaafu Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete na kuwahusisha na taarifa ya kamati mbili za uchunguzi wa makinikia ambazo ripoti zake zimekabidhiwa kwake hivi karibuni.
Tume ilisomwa summary yote iliposomwa na Profesa Mruma haikutaja haya majina. Tume ya pili iliposomwa yote na Profesa Osoro majina haya hayakutajwa. Sasa magazeti yameanza kubeba hilo bango kudaiveti ishu tunayoenda nayo na kuanza kuchafua watu. Tutachukua hatua za kali kwa wale wote wanaotaka kutumia ripoti za tume kuchafua watu ambao hawakutajwa kwenye tume.
Paul Alphonse, TBC, Dar es Salaam.
Naam, kutoka Dar es